Yani siku hiyo ya Eid ndio siku ya Jumaa. Saqatat aljumaa, Juma ina ondoka ulazima wake. Amman hadhara al-Eid, yule ambaye alisali Eid, mtu ameenda kasali Eid, kwa hiyo kwake Jumaa haitakuwa na ulazima wa kuhudhuria. Illa al-imam fala tasqut anhu, ila mtu akiwa ni imam, ikiwa yeye ndiye imamu almasjid mathalan, Juma kwake haianguki kwa sababu atalazimika aje. Wale wanaotaka kuhudhuria kusali na yeye Jumaa wasali maa hudhurihi li salati al-Eid, pamoja kwa amehudhuria sala ya Eid. Walidha qala yani saqatat aljumaa. Walmasala hadhihi, yani inapopambana Jumaa na siku ya Eid, kwa Jumaa inaanguka kwa yule ambaye anayehudhuria Eid. Almasala fiha khilafun baina ahli alilm. فالقول الأول وسمى لا بد من شهود صلاة الجمعة ولو صلى العيد. Yule ambaye alisali Eid atalazimika ahudhurie sala ya Jumaa. Naam, sala ya Jumaa. وهذا هو قول جمهور أهل العلم. قول ya jumhur ulama wengi wasema mtu hata kama amesali Eid asubuhi atalazimika wakati wa Jumaa ahudhurie vile vile asali Jumaa. وهذا قول جمهور. ودليلهم قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. Sema dalili ni hii aya. Allah sema ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillah. Inaponadiwa sala siku ya Ijumaa basi fas'au, nendeni na muharakishe kuhudhuria hiyo sala ya Ijumaa, yani baada nidai thani, adhana ya pili. والقول الثاني وسمى قول ya pili وسمى أن الجمعة تسقط عن أهل البادية، أن الجمعة تسقط عن أهل البادية ومن يجدون مشقة في الرجوع للجمعة. Kwa Jumaa inaanguka wale walioko badia. Badia Madina, kuna watu walikuwa wakiishi nje ya Madina fi albadia, wakija kusali Eid na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wakirudi tena huko kwenye vijiji vyao nje ya Madina. Sasa wale kurejeshwa tena kwa ajili ya Jumaa ni mashaka, ni taabu. Walidhalika wasema wale ambao wanaishi mbali walikuja kuhudhuria Eid kisha wakarudi tena kwenye vijiji vyao huko nje ya mji, tasqutu anhum aljumaa, au ndo Jumaa kwao inaanguka. Kadhalika wale ambao yajiduna mashaqqa, man yajiduna mashaqqa, wanaopata uzito kwenye kurudi kwa ajili ya Jumaa, yani waje Eid warejee kisha warudi tena Jumaa, fatasqut anhum aljumaa. وهذا القول رجحه ابن عبد البر في كتابه التمهيد. ابن عبد البر يقول هذا هو الراجح عنده، ولذلك استدل بحديث Mtume صلى الله عليه وسلم خطبهم فقال يا أيها الناس إن هذا يوم قد اجتمع لكم فيه عيدان، إن هذا يوم قد اجتمع لكم فيه عيدان، فمن أحب أن ينتظر الجمعة من أهل العوالي فلينتظر، ومن أحب أن يرجع فقد أذنت له. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, ya ayuha nnas qad ijtama'a, inna hadha yawmun qad ijtama'a fihi eidan, siku yenu hii ya leo kumekusanyika au zimpambana Eid mbili, akikusudia Jumaa na Eid ya kawaida.
Faman ahabba an yantadhira aljumaa min ahli alawali falyantadhir, yule ambaye anaonelea atasubiria jumaa asali na jumaa min ahli alawali, wale ambao wako nje ya Madina, fil badia, kando huko, falyantadhir. Kisha akamwambia waman ahabba an yarji'a fakad adhintu lahu, na yule ambaye aonelea aregee zake ashasali Eid, basi arudi zake ende zake. Lidha aljumaa tasqut ala ahli alawali wa mimman yajiduna almashaqqa, wa hadha ma rajahahu Ibn Abd al-Barr. والقول الثاني الثالث أن الجمعة تسقط عمن صلى العيد وعليه أن يصلي الظهر. أن الجمعة تسقط على من صلى العيد وعليه أن يصلي الظهر. Yani Jumaa inaanguka kwa yule ambaye alisali Eid lakini atalazimika asali dhuhur. Ikifika dhuhur unasali dhuhur. Asali Jumaa lakini utasali dhuhur. وهذا القول ذهب إليه عامة الحنابلة وجمع من أهل العلم من الصحابة. وهذا القول ذهب إليه جماعة أو عامة الحنابلة وجمع من أهل العلم من الصحابة. والقول الرابع أن الجمعة تسقط عن من صلى العيد وكذلك الظهر أيضا. أن الجمعة تسقط، يعني جمعنا inaanguka aliyesali Eid na vile vile hata dhuhur pia hasali, yani la yusalli aljumaa wala yusalli dhuhur. Atangojea nini? Ha, angoje asr. Yani faman salla al-Eid yasqut anhu al-jum'atu wadh-dhuhr. Hadha qawl ar-rabi', وهذا لا شك هذا ضعيف. القول الرابع هذا ضعيف. وهذا ثبت أثر، جاء أثر عن عبد الله بن الزبير، وقال عبد الله بن الزبير اجتمع siku عيد الفطر نجمع، فقال عيدان اجتمعا في يوم واحد فجمعهما جميعا فصلاهما ركعتين بكرة لم يزد عليهما حتى صلى العصر، حتى صلى العصر. Yani Abdullah bin Zubair aliwaambia leo zikusanyikana Eid mbili, Jumaa na Eid al-Fitr. Kwa hiyo akasali Eid, halafu Jumaa hakusali wala hakusali dhuhur, akaja kusali al-asr. Lakini hadha al-qawl raddahu al-ulama. والقول يعني بسقوط الجمعة هذا ni sawa, lakini utasali baada yake ايش؟ Juma usali, lakini utalazimika usali الظهر. Na yule ambaye anataka kuhudhuria Jumaa falahu dhalik, ana khiyar, wa illa akitosheka yeye asali Jumaa peke yake, Eid kisha asali dhuhur, fahadha sahih. والقول الثاني والذي ذهب إليه الحنابلة، القول الثالث الذي ذكرنا قول يتات عامة الحنابلة أن الجمعة تسقط أمن صلى العيد. Tofauti hii na kauli ya pili ايش؟ Kauli ya pili asema juma tasqut ala an ahli albadia, lakini hii inamaanisha hata aliyoko mjini madama ashasali Eid hana lazima ya kuhudhuria Jumaa, asali dhuhur akitaka, na akitaka asali Jumaa aenda kasali. وهذا هو Alladhi alayhi ammatu alhanabila, kauli ya tatu, mahanabila wote wakadhalika saab akhadhu bihadha, wa hadha huwa alaqrab, huwa ma rajjahahu ba'd alulama. Hii kauli ya tatu, kwa mtu ana khiyar akisha kusali Eid, imma jumaa au dhuhur. Ama kwa